Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 118 822 au 0763 735 360 au kwa barua pepe arisekondari62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi. Katika hali isiyo ya kawaida, kijana aliyefahamika kwa jina la Juma Saidi mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Mabatini jijini Mbeya amemuua mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Elizabeth Mwemsi mwenye umri wa miaka 30 kisha mwili wake kuufungia katika chumba kilichopo katika kiwanda cha kuoka mikate eneo la mtaa wa Viwanda Itiji jijini Mbeya. Mwenyekiti wa mtaa wa Kabisa Lusekelo Baton anaelezea namna ambavyo tukio hilo lilivyotokea.
Hili tukio ninavyoelewa mimi kama mwenyekiti, huyu dada alikuwa amepanga kwenye mtaa wangu hapo awali, na baadaye alikuja kutoa taarifa kwamba amepata chumba magodauni ambako alikuwa anaishi na huyo Jimmy ambaye ni mpenzi wake. Baada ya hapo tena akarudi ofisini kwangu akaniambia kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato wameamua kumsaidia kumlipia kodi ya pango kwa miezi 3. Kwa kweli katika mtaa wangu toka ametoa hizo taarifa na muda wa mwezi mmoja toka amehamia hapo. Lakini wakati huo huo huyo mpenzi wake alikuwa akiishi magodauni huko ambako alikuwa akilinda. Kwa mpaka umauti huu unamkuta, kilichokuwa kinafanyika ni kwamba watoto wa marehemu walikuwa wakiishi huko kwenye mtaa wangu wa kabisa, lakini yeye akishawahudumia wale watoto anakwenda kulala magodauni. Ndio kwa taarifa ambazo ndugu mwandishi nazifahamu mimi, lakini tumeishi naye kwa muda mrefu, tunamfahamu, na huyu bwana ambaye amefanya tukio hilo tunamfahamu, lakini inaonekana ni wivu wa kimapenzi ndo uliosababisha tukio hilo.
Na hawa ni baadhi ya majirani wa eneo la mtaa wa Viwanda.
Mimi naitwa Gaudens Mwambola, natokea Ilomba. Nafanya kazi, ni meneja wa kiwanda cha mikate Family. Huyu jamaa alikuwa anaishi, ni mlinzi wa kiwanda hiki. Chanzo cha ugomvi na mke wake ilikuwa ni ulevi wa pombe, na walikuwa wanang'aniana pesa iliyotolewa na kanisa. Na hili tukio ni tukio ambalo halifai katika jamii. Ni tukio la kinyama la kwa sasa hivi tayari amepoteza maisha ya mtu, ameacha watoto na nini, familia inaenda kuteseka kwa kweli. Marehemu na watoto watatu. Naye hapa ameshika chupa mbili za bia. Nikamuuliza vipi asubuhi asubuhi, mbona pombe mjomba? Ma kuna hela nimeziotea mbele mbele huko, nataka nikafanye mambo yangu.
Huyu kijana hapa alikuwa ni mlinzi. Baadaye akapata mwanamke akaja kuishi naye hapa.
Gaudens
Baada ya kuishi naye hapa, baadaye ikaonekana kwamba amhamishe, akamhamisha kumpeleka Mbalizi Road.
Ali.
Alipomhamisha kumpeleka Mbalizi Road, lakini yule mwanamke alikuwa aishi kule kule, walibaki wanaishi watoto, yeye akawa anakuja hapa na huyo mke wake huyo. Nafikiri siku ya Jumapili ndio, sijui ilikuwa Jumapili, sijui siku gani, ndio ikatokea tukio baya. Kwa kweli inasikitisha sana kwa sababu kwanza kabisa marehemu ameacha watoto watatu, hawana baba, mama alikuwa anamtegemea.
Huyu hapa ni kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei.
Jeshi la Polisi mkoani Mbeya linamshikilia Juma Saidi, huyu ana miaka 35, mjasiriamali mkazi wa Mabatini, kwa tukio la mauaji. Ni kwamba mnamo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 2 usiku huko eneo la Viwandani Lililoko mtaa na kata ya Itiji, tarafa ya Sisimba, jiji na mkoa wa Mbeya, Bwana Juma Saidi alimuua Elizabeth Mwemsi mwenye miaka 30, huyu ni mjasiriamali na mkazi wa Itiji, kwa kumpiga na kitu kizito kichwani na kusababisha kifo chake. Na baada ya kutenda tukio hilo, Juma Saidi alikwenda kujisalimisha kwenye kituo cha polisi Kyela, na tunaendelea kumshikilia kwa tukio la mauaji. Chanzo kikubwa cha mauaji haya bado uchunguzi unaendelea.
Taarifa hii ya Ezekiel Kamanga kutoka mtaa wa Viwanda Itiji jijini Mbeya imesoma kwako nami Hadija Bwera wa MbeyaYetuOnlineTV.